Kungoja sana, heading the long waiting ama heading the waiting. Kumaliza, watu wengi wako katika hali ya kungoja na ile kungoja ishafanyika jangwa. Bwana sifiwe. A waiting can become a wilderness. If one is not careful in life, he can wait until he gives up. And that is not the agenda, neither the plan of God. The plan of God and the agenda of God is that you don't wait forever. Praise the Lord. Waswahili wanasema ngoja ngoja inaumiza matumbo. Unaweza ngoja ukaumia nafsi yako. You can wait until you are hurt. Praise the Lord. Maandiko yanasema ya kwamba Abrahamu alingoja, na katika ile kungoja mpaka akafika mahali akapewa msichana na bibi yake, akamwambia chukua haka bwana, jipange hapo kidogo. Tutakaanga hapa hivi tumeangaliana hivi. Hii ni mambo ambayo inaletwa na kungoja. Amen. Ningependa nikuombee Bwana akakusaidia ninapoenda kushiriki ufunuo leo ya kwamba kuna kungoja utamaliza kwa maisha yako. Amen. Elewa ya kwamba mambo mengi yanategemea vile yanafanywa. Vile unavyofanya jambo ni ya busara sana. How you do things is of importance. How you do things is of importance because it's how you do things which determines how quicker they might be resolved and even the level of the results. Yani vile unafanya mambo inaleta haya hizi implications. Implication ya kwamba ni vile haraka inaweza fanyika, na ya pili hata kiwango cha matokeo. Kuna watu ambao wako na matokeo ndogo ndogo kwa maisha yao, and ila hali ile sio makusudio wala mpango wa Mungu, ni vile wajaelewa jinsi nzuri ya kufanya hizo vitu zilete matokeo mazuri. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haya, wengine wamekuwa na imetari sana, imekaa sana. Kwa mfano, nikupe mfano mmoja tu. Kwetu sasa, kitambo tukipanda maembe kwetu, ulikuwa unangoja miaka 5-7 ndio ule maembe. Lakini siku hizi miaka 2 unaweza kula maembe. Miaka 2 unaweza kula maembe. Hata kama utachuna 4 bado umechuna. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ukipanda unafanya grafting. Ukishafanya grafting, hata ukishafanya grafting hiyo mwaka usipochunga kanazaa kama embe moja. Bwana asifiwe sana. Inajishikilia kama embe moja. Sasa huyu mtu amekata waiting 7 years. Ameikata kungoja miaka 7 aji. Kuna utaalamu ameufahamu. So many believers, they don't know how to shorten times in the realm of the spirit and how to enter into possession. There are people that, when you look, for example, the Bible says that when the children of Israel entered to the walls of Jericho, if we practically begin to examine them waging war with the dwellers and the people who dwelt in the city of Jericho, Israel did not have a lot of chances of winning. Tukifanya, if we do an military evaluation, we don't see Israel winning that battle in a shorter while. They might even need some to wait for some generations to arise. Kwa sababu number one, the city was fortified. Number two, hawa watu ni watu wamekuwa safarini. Mwezi mkakuwa safarini na mmebeba silaha nyingi za vita, you wear out. You cannot be loaded with weapons of warfare and you are a sojourners. You need to be light so that the journey is not heavy. So they could not be equipped with military equipment. But they fought the battle within 7 days. Praise the name of the living God. I pray that the Holy Spirit will help you today. You will not fight battles for years. I say I pray for the Holy Spirit to help you. And I speak to somebody, your battles will head as the year heads in Jesus' name. If your amen is louder, your battles are heading. I said if your amen is louder, your battles are heading. Praise the name of the living God. Within 7 days, they were over. God brought revelation on how to fight, brought instructions. He taught them. God teaches men how to handle things.
And that is what I want to bring today. I want to marry two things. The Bible talks of Anna, a woman, a story of Anna and Peninnah. And the story, we have so many versions of it. But I have one strange version I don't like. Anna waited for 17 years. Do you know most of time God does not want to torture men? Maandiko nasema in the book of Lamentation chapter 3 verse 33, I believe, Mungu hapendi kuwatesa watu. Kwa hivyo Mungu hafurahi wakati watu wanateseka. Mungu hafurahi wakati wapendwa wanapitia nyakati ngumu. Mungu hapendi. Kama Mungu hapendi, kwa nini basi watu wa Mungu wanapitia zile nyakati? Maandiko, for he does not afflict willingly, nor grieve the children of men. Unaweza nitafutia Kiswahili. God is not impressed by some of the struggle you are going through. God does not find pleasure for the suffering of the saint. Yeye hapendi kuwatesa wale wala kuwahuzunisha wanadamu. Kwa hivyo Mungu hapendi, tingiza mwenzako mwambie Mungu hapendi kuwatesa wala kuhuzunika. Hiyo ni kusema ya kwamba Mungu hapendi ukiteseka, Mungu hapendi ukipitia huzuni. Na mbona tunateseka na tunapitia huzuni na Mungu wetu hapendi? Ni mambo gani yanasababisha haya mambo? Mojawapo ile inatendeka ni kupungukiwa kwa ufahamu ya kufanya mambo kama watoto wa Mungu. Ya pili ni kutochukua hatua ya imani na kutii neno la Bwana, kuyatii maagizo aliyotupatia. Ndio unaona maandiko yanasema kitabu cha Deuteronomy chapter number 28 from verse number 1. Maandiko yanasema kama utakuwa mtiifu, if you be diligently and obey the voice of the Lord your God, then I will set you high above the nations of the world. In other words, kama mwokovu atakuwa mwangalifu kusikiza maagizo ambayo Bwana anampatia, ni kusema kuna mambo itaisha kwa maisha yake. Na ningependa nikushauri, become instructive obedient. Be obedient to the instructions. Be obedient to the compelling of the Holy Spirit. It is not for the advantage of him if you obey, even if it looks hard, it is for your obedience. Mama Njoro ameshare ushirika testimony hapa. Mungu hizo nyakati anamuongelesha. He never knew there are days he will need helpers. Unajua Mungu anaweza kuambia chukua hiki leo pea fulani. Unasema kwamba hata fulani haongeangi na tongues. Sasa Mungu, huyu mtu ana neema. Nikimpatia kuna neema inanifikia. Sionangi akiongea na tongues. Hata anakuanga na mchezo kwa wokovu. Sasa Mungu, usiungeniambia nipee mtu kama bishop ambaye anaomba na fujo. Ninajua nikipea nikiekelea kwa mikono ya mtume atasema Bwana akubariki. Lakini Mungu amekwambia upatie mtu ambaye hakai kama kuna kitu unaweza vuna. Lakini Mungu anakuambia peana, kwa sababu maandiko anasema give and it shall be given back to you. Anataka kukuleta katika mistari kwa sababu there is a time you will need to be given by people who can give you nothing. Yaani kuna wakati Mungu anataka hiyo siku watu wataanza kukupea. Na kama watu wao hujawahi peana, utapewa na nani? You know, there is one thing I've seen with some believers, they are few. They don't practice liberal. They don't practice liberal. Our practice giving. They are not liberal. They don't give. And when they give, they give something which is unacceptable. Alafu, because in life, understand this please, look here. I want to tell you there is a day you will need to be given. I want to tell you. Na nakwambia ukweli, ukiwa umeokoka, kuna siku utahitaji watu wakupatie. Upende usipende, useme sina Mungu, niko na Mungu. Kuna siku katika maisha mtu anahitaji kupewa. Kuna siku inafika unajipata ya kwamba unahitaji msaada wa watu. Alafu wakati watu walihitaji msaada, Mungu alikupatia nafasi ya kupanda kwa kupea watu. Wewe uliangalia ukasema sina, hatupeani maana tuko nazo. We just take from what we have, we share. Don't wait to be rich to be a giver.
Even when you become rich, you'll never be a giver. Kwanza watu wapeani saa zingine sasa ni matajiri. Unajua kwa sababu gani? The richer you are, the bigger your problems. Ule mtu analipa nyumba ya 3,000. Unaweza mkombea na mtu analipa nyumba 30,000. Wewe ukitafuta house rent ya 3,000, kuna mtu anatafuta ya 50. Katikati ya nyinyi wawili nani anatafuta house rent kubwa? Nani anakaa kupeana haraka? Nani anakaa kupata pesa ya kulipa nyumba haraka? 3,000 ama 50,000? 50,000. Hiyo nyumba ya 50,000 huwezi ukalipa stima token ya 500. Huwezi. Hapo kuna fridge, ile double door. Ina meza. Hapo kuna microwave. Inalia tu, ukisikia mtoto akisikia fridge imefunguka utasikia microwave. Mtoto ameweka kitu hapo inachemka. Bwana asifiwe sana. Hauwezi ukakuwa na fridge kama hiyo na ndani hakuna sausage. Sasa unaweza nunua double door aje fridge na kaanga empty. Lazima kuwa na vitu ndani. Kwa hivyo ukienda kupiga hesabu ya kupeana unaona you are not able. So if you don't train yourself from small age, when you become big, you will not make it. Bwana asifiwe sana. Sasa watu wapeani, alafu siku ya kupewa inafika. Wanaanza kusema watu wanipendi, kwanza watu kwa hii kanisa wameniepa, wamenipeleka peleka hivi. Sio kukupeleka, tumekupeleka. Ile anga uko nayo inasema tukupeleke hivyo. Wewe ulitengenezea anga ya kupelekanga watu hivi hivi. Sasa hiyo anga ndio inatuongelesha. Hata tukitaka kukusaidia tunapata tunashindwa. Tunaenda kutuma pesa hata tunatuma wrong number. Tashangaa na namba yako tulicopy paste imeenda wrong number. Ni kwa sababu, Bwana asifiwe sana. Haleluya. Pesa imekukataa wewe, hufai kusaidiwa. Kwa sababu wakati wa kusaidia watu, wakati wa kusaidia watu, you are not there to help men. You had it, ulikuwa na 500. Ukasema sasa nikipeana nitabaki na 200. Si kuna watu wengi wanamtolea, naona hapa kwa sababu ametolewa. Wacha atosheke nao. Yako unakanyangia tu. Unakaa hapo kwa group ukimonitor, ukimonitor, ukiwa monitoring spirit, ukiwa monitoring spirit. Basi siku utatengeneza group utashangaa. Unaweka ka emoji, hello. Ulikosa kujua kwamba wakati uko sawa, pea watu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na upatie hao watu wakupatie. No. What happens when you are a giver, the day you will need to be given, God will begin to command men. Na hii inakushortenia mambo mazito. Kama ni jambo ulikuwa unafaa ufanye wiki 2, unaifanya na wiki 1 ama siku 3. Kwa sababu watu wameshuka, wamefanya mambo. Wamefanya kwa sababu gani? Anga imesema fulani kwake kuna shida. Na hii shida ashapanda kitambo, alipanda kitambo. Mungu alimcompel ape watu. That is why sometimes God will compel you, chukua hii na ile pea fulani. Wewe unaanza kusema tu, hii vitu bwana, hii kitu ni ya gharama kubwa. You know. Mpe aje. You don't know there is a day God will need to compel a man. Kuna vitu watu wanapeananga kwa sababu amekuangalia wakakuonea huruma. Na kuna vitu watu wanapeana maana Mungu amewacompel. Anasema, I am being moved. I'm being moved. I'm being pushed to do this for you. What that person is being pushed, you are in desperate need. If that person will send that money, you will stand here shouting, a miracle, a miracle. How did you shorten your time? You understood to obey the instruction of God. Lakini Wakristo wengi wanateseka maana hawasikizi Mungu. Tingiza mwenzako mwambie sikiza Mungu. Wacha kujipenda. Praise the name of the living God. Don't love yourself too much. For seven, a lot of people, number two, they don't know how to ask for help. Nyumbani tuna paka na amenifundisha mambo mengi paka ule paka. Ni Obedi aliokota hapa. Tunamuitanga Mbela the beggar. Tuliongeza beggar because that guy can beg. And he's not ashamed. He's not embarrassed. You know him, he come back. I want a portion of what you are eating. Watu wengi wanateseka maana wana kiburi, wawezi wakauliza msaada.
Hata Biblia inasema ask and it shall be given to it. Is Bible says ask. Pride will kill you. You will die in that problem with your pride. Check your neighbor. Mwambie jirani, wacha kiburi. Ati sasa watu wataniona aje? Basi wewe endelea kuteseka. Maana Bwana asifiwe sana. Kama Mungu anasema ask and it shall be given to you. If you don't ask, where are you expecting from? Where are you expecting it to come from if you don't ask? You want us to kaa hivi tukudiscern, tukusaidie? My friend, utakufia hapa. Kwanza mimi nitakuacha tu kwa sababu huulizi tukusaidie. You have not asked for help. Kama Mungu mwenyewe ndiye the all knowing. Unajua, I was shocked when I read scriptures. Maandiko nasema ya kwamba Bartimayo amesikia Yesu anapita. Bartimayo ni kipofu. Amesikia Yesu amepita. Ameitana, wewe Yesu mwana wa Daudi, nionee huruma. Ameambiwa nyamaza bwana, acha kelele hapa. Ameitana kwa sauti. Basi Yesu amesema mumlete. Amesongezewa karibu. Wewe niulizeni, huyu ni pasta wa aina gani? Niambieni. Bartimayo amefika. Yesu badala ya kumwombea amfungue macho, anamuuliza unataka nini? Bwana asifiwe. Are you amazed of power of asking? Yesu hakumwambia receive in the name of Jesus. Ninakamata roho ya upofu, ninafiatua mapepo ili kutoka kwa nyanya yako na kwa mama yako, ninakausha kila bahari ya matatizo, ninakutangazia fungua macho. Yesu hakufanya hivyo. Alimuuliza unataka nini? Hey, can't you see I'm blind? By the end of the day you are God. But Jesus asked him, what do you want? Many people, they are suffering because they don't ask. Kwa hivyo kama unateseka na uulizi, tafadhali usituweke kwa list ya mashida yenu yako. Wacha kutuambia tujakusaidia. Ulituambilia wapi tukusaidie, tukakosa kukusaidia? We are not responsible for your suffering. You are. Because you are proud. Tingiza mtu mwambie weka kiburi chini. Watu wengi waokovu wanateseka sababu ya kiburi. Watu wengi duniani wanateseka sababu ya kiburi. Mbela the beggar atakubeg mpaka mkatie mkate. Saa zingine mpaka unamtupa nje, anakaa hapo kwa mlango. Kukija mtu kwa hiyo mlango, wakati atafungua Mbela atatoka mbio akielekea kwa ule mtu ako na chakula, na macho yake inakuangalia, utampatia kitu, atasaidika. Watu wengi mjasaidika kwa sababu ya kiburi. Hannah for 17 years, she never went to see the man of God. For 17 years, Hannah never went to see the man of God. She came with her offerings. She laid them in the altar. She never said, I want to see Prophet Eli. Hakusema natamani nimuone mtumishi wa Mungu akapate kusema nami. Ningependa nione mtumishi wa Mungu nimweleze hali ya kwangu. Hannah never did that. She came to Shiloh for 17 years. Actually, the day the prophet of God utters a word of her life, it is by coincidence. And that's why it took 17 years. Tingisa mtu mwambie jifunze kuuliza msaada. Bwana asifiwe sana. Unajua mimi wakati my father alipass. Wakati aliona mimi watu watoi pesa, niliingia tu group nikasema mtusaidie. Kwa sababu kusaidiwa unahitaji msaada. Bwana asifiwe. How can you raise half a million yourself? Can you? You can't. So you need to talk to people. Tell them, I have a problem. I have a need. Help where you can. Open your mouth. Open your heart. Share with people. Watu wengi mshaikutana you are helpers, but because you are proud, you are still suffering. Yaani watu wengi wameshaikutana na wasaidizi wao, lakini kwa sababu walifunga mdomo, bado anateseka. Bado wanangoja. Bwana asifiwe.
Maandiko yanasema ya kwamba wakati Elieza alipotumwa na Ibrahimu aende akamtafutia Isaka bibi, Biblia inasema alifika kwa kisima na akafanya maombi. Akasema, Bwana, ule msichana atakayekuja hapa na nimwambie apatie hizi, anipatie maji, nimuombe maji na anipatie mimi ninywe, na arudi aongezee hawa ngamia, wacha afanyike. Sasa Elieza angekaa hapo, alafu msichana akikuja asimwambie niekee maji. Hata saizi Elieza angekuwa hapo. Aliona msichana wa kwanza anaitwa Rebeka, akamwambia msichana niekee maji. Akawekewa maji. Akamwambia hata hizi ngamia zako naweka maji. Kungoja ikaisha, hakulala hapo. Watu wengine umelala kwa kisima. Kesha zingine unaombea maombi ingine umekeshea hapa, unafaa kuwa ushaenda kulala. Kama unakuja kesha ni ya shukrani, kwa sababu Mungu alijibu. Lakini wewe unaomba na umenyamaza. Dada umemuona mzuri, unasema acha Mungu amuongeleshe. Sio Mungu anaoa, ni wewe. Bibi sio Mungu anataka bibi, wewe ndio unataka nani? Sio Mungu anataka bwana, ni wewe unataka? Sasa utakaa hapa tu ukinyamaza tu, unasema dada anakuanga mzuri. Na ngoja Mungu amuongeleshe. Mungu akukatie mtu. Aache kazi ile tu, kazi yake ya kuwa Mungu akuje kukatia mwanamke kwa niaba yako. Wewe una wasimu. Eh? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tikisa mtu mwambie njitetee. Kuna watu wanangoja Mungu awakatie. Aende aongeleshe huyo mtu, amtokee kwa ndoto, amwambie unamuona fulani, huyo ndio mke wako. My friend, wacha na hiyo wasimu, enda jitetee. Panga mistari. Afadhali ugugu kwa internet, YouTube. Vile wadada na wandugu wanaongeleshwa. Sasa we ndugu wako hapa, unaona huyu ndugu ni mzuri kuwa mzee na amekaa tu hapa na wewe hujaimuongelesha. Sio msalimie. Mwambie Bwana asifiwe, uanze kumuongelesha, uanze kumuonyesha ya kwamba you are comfortable with him talking to you. Maana wengine wanawaogopa. Anashindwa vile utamjibu. Wewe umeona huyu ndugu ni mzuri, hujawahi muongelesha ukamcreatea environment ya yeye anaweza kuamini akwambie chochote. Kama hujui wadugu wengi tunaogopa nyinyi wadada. Lakini sasa wewe ukinitengenezea environment, nifike mahali nione naweza kuambia chochote. Uoga iishe. Bwana asifiwe sana. Hata kama uniambie unanitaka, sasa mimi nitakuwa na nguvu. Umetengeneza platform ya kukwambia sasa, dada, naonanga mimi na wewe tunaelewana sana. Maana kuna wadada vile mna behave, mnaongopesha. Kuna ndugu wanaogopa hapa. Unaongea na tongues, kaka kaka, uratatata. Ukitoka umeenda nyumbani. Sasa ndugu akikuangalia anashindwa ataanzia wapi? Sasa hata ajui uratatata. Bwana asifiwe sana. Unasalimia wandugu baada ya ibada, unaulizia how are you doing by the way, where do you work? Huyo mtu anaacha kukuona kama umeshuka mbinguni asubuhi ukakuja ibada. Praise the name of the living God. Na makeup yako umekaa, unakaa serious, unakuja kanisa umekaa serious. Wakati uombi kichwa ndio inatembea. You are in the spirit. My friend, toka kidogo saa zingine, baki in the spirit, lakini ongelesha wandugu hapa. Wasalimie. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Utakaa single na Yesu abaki ni Bwana. Na he is not responsible. You are responsible. Kwa sababu vile unakaa huwezi ukaongeleshwa. Wandugu walikuweka klasi hata huko. Na ni wewe umejiclassify, na kwa sababu ya kujiclassify umejifanya unreachable. Unajua kuna wadada ukiwaangalia ni unreachable. Wandugu, Bwana asifiwe. Naongea vile mnaona. Asante. Yaani kuna dada vile wanakaa ni unreachable. Wachana hiyo wasimu, utazeeka bure, utazeekea hapa kwa kanisa. Ukuwa umye matumo. Bwana asifiwe sana. Fanyika reachable. Yaani mtu ambaye anaweza ongeleshwa. Unajua kama watu hawajakuongelesha maupuzi ni ngumu uolewe. Because you are not reachable. You are not achievable. Yani you are unrealistic goal. If anybody will ever have that goal, you are unrealistic. So no man will adventure into unrealistic journey. That's why ukiangalia sana wale wanawake warembo sana, sometimes they never get married.
Maana wanaume wamewaweka class, uwe wachana naye. Lakini huyo dada akishuka huku chini aongeleshe wasee, watu wajue kumbe fulani anakuanga tu mtu wa kawaida. Unajua kwa mwanaume, wanaume wana akili yao iko hivi. Akiona mwanamke mrembo sana, namba 1 anasemanga sio klasi yake. Kwa sababu hana pesa hii mwanamke. Wanawake warembo wanakaanga ni very expensive. Nikwambie kwa nini wanawake wengi warembo hawaolewi. Alafu wanarudi wanaingiwa na kiburi, ni warembo. My friend, kitakulamba. Na Mungu sio responsible. Wewe ndio unajiekea kungoja sana. Shuka huku chini, anza kusalimia watu, watu washindwe. Yaani wewe unakuanga msimbu hivi. Wewe ni mtu unaweza ongeleshwa. Yaani hata watu wanaweza cheza na wewe. Bwana sifiwe sana. Watu wa discover wanaweza kufanyia utani. Lakini ukikaa hivi, my friend, wacha kufungia hewa. Utakufa na hewa yako. Tingiza mtu mwambie teremuka, teremuka. Ukishapanda, ukifanya nini? Uteremuke. Askofu Mulandi alituambia neno moja miaka ya pale nyuma. Akatuambia, no matter how you fly, know how to walk when you land. Haijalishi wakati unaongea na tongues, unachukua posture gani. Ukishamaliza posture, salimia wapendwa. Hawana dhambi kwa mikono. Many people, they have waited because they have not established a social platform. A social platform. Yaani mahali ambapo watu wanakutana na watu kama watu. Na watu watakusaidia kama mtu. Watu wengine vile wamejieka, hawawezi wakasema shida yao. Maana wanasema, eh? Wewe, unadanganya. You can't have that problem. Watu wanasema hata unadanganya ukieleza shida yao. Lakini if you live with people, they will know, oh, kumbe unaishi Dandora. Mimi nasemanga unatokanga Karen. You understand? Bwana asifiwe sana. So the day you will need the people will know you even don't have a job. Watu watajua umesomea nini. Hapa kuna watu tujua wamesomea nini na wana kazi ama hawana, kwa sababu hakuna mtu anaongeleshanga. Sasa tukisikia kazi kama yako inatafuta, tunasema nini? Tunafanya tu kupost. Watu hawajasoma hapa na niliwapea platform. Sasa unaona unajua watu wamelipiwa college na World Vision last year. Hiyo program tulikuwa niliweka kwa WhatsApp. Watu wamelipiwa college 3 months, 150,000. Courses, serious courses. Lakini tukitangaza watu wanakuanga hapa ni mchezo. Hakuna mtu alikuja kuniona kwa ofisi kuniuliza, askofu, hizi course zinafanywa watu wanaenda wapi? Hakuna hapa. Hata siku ya mwisho ndio natangaza watu wanakimbia kompyuta. Ninaongea na Bishop Isaiah niambia watu wa college washakuwa deployed where they are studying. Na walikuwa wanapewa breakfast na lunch. Wewe unacheza umelipiwa school fees na umeongezwa breakfast na lunch. Na sio half course, school fees yako yote imelipwa. Mtu anaenda mechanics, watu wanaenda driving, watu walikuwa wasoma vitu zote. Lakini sisi tujui shida yako. Sababu wewe ni mkubwa. Tuongeleshangi. Tingiza mtu mwambie unaweza fupisha matatizo yako. Siongelesha mwenzako mwambie unaweza fupisha. Tuna neno moja tunaweza kuambia isuluhishe shida yako. Miaka 17 hana ako kwa kanisa, my father, my father, in the name of Jesus, Lord, a miracle, a miracle. Wakati Mungu alichoka, alimset up. Maandiko nasema ya kwamba Eli akaingia hekaluni. Akamuuliza, mama, umelewa? Akasema, mtumishi wa Mungu, sio kulewa, ni moyo wangu ninaumwaga kwa Bwana. Akamwambia, mama, amuka, enda nyumbani na Bwana ajibu maombi yako. Sasa unaona vile umelia hapa, bala tukwambie tuenda nyumbani, Mungu amejibu. Tingiza mtu mwambie mambo ingine ni ya kuambiwa hivyo. Amuka, enda nyumbani. Haleluya. Fungua, wacha kushinda ukifunga. Sasa mashida ingine unafungia 40 days ya nini? Kuna mashida hata mimi nasikia watu wengine hapa mnafunga na shida, unafungia nini? Unafungia nini? 40 days. Unafungia nini? Mungu alikwambia ufunge? Usije ukaifunga 40 days kama Mungu hajakwambia funga number 1. Never fast 40 days.
Dry, ile ya maji. Ile unaweza fast ni ile ya one meal, one meal per day, light meals. Hiyo unaweza fast hata 100 days because you are building a relationship with God. Lakini hii ya Yesu ya 40 days bila maji, my friend, utakufa. Na sisi tutaki kukuzika. Maana Mungu unaombea nini? Haya, wacha tuone kwa Biblia wala watu walifunga 40 days. Wa kwanza ni Musa, si ndio? Alikuwa na kazi ya kufanya nini? Kupeleka wana wa Israeli Kanaani. Wewe unapeleka watu wangapi Kanaani? Eh? Una watu wangapi unapeleka Kanaani? Haya, number 2 ni Yesu Kristo. Si ndio? Number 2 ni Yesu Kristo. Yesu Kristo alikuwa, Bwana asifiwe sana, anakuja kuanza kutayarisha huduma na kufa msalabani. Na ndio akaenda 40 days, na Yesu hakurudi 40 days. Alienda 40 days mara moja. You don't need to put a crazy prayer program. What you need is to put an intimate relationship with God, a continuous one. Please capture that one. Hauhitaji uwe na prayer program ya kiwasimu siku 7 standing in the presence of God. Alafu after 7 days you never be seen in the presence of God. You are a time waster. Maliza kufunga uamuke, endelea na maisha yako ya takataka. Hakuna change. Lakini ukiamua mimi nitakuwa committed in my life of prayer, nitakuwa na maisha ya discipline na Mungu, nitakuwa na haya. Hayo maisha iko na faida kuliko mtu alifunga 40 days. Kuna faida kuomba kila siku 1 hour na kufast one meal, breakfast na lunch for a whole year than fasting 7 days dry. Kwa sababu 40 days, 100 days ina require a lot of discipline, consistency, alafu maisha yako itaingia kiwango ambayo hujawahi ingia for the rest of your life. Lakini ati unafunga 7 days alafu unamiss kanisa mwezi 2. Sasa wewe si ni wasimu? You are confused. Bwana Yesu apewe sifa sana. Maombi mengine Wakristo wanaomba hayatoi matokeo, sio sababu Mungu asikii, lakini wajafahamu jinsi ya kuishi na Mungu. Mungu ashtuliwi na maombi. Mungu anataka kuwa na uhusiano na wewe. That is elementary for God. Kuwa rafiki yako, muwe na uhusiano. Period. Katika uhusiano wako na Mungu muishi vizuri. Umpende Mungu genuinely, sio hypocrisy. Kutoka kwa moyo wako. Ya pili, Mungu aone uko committed na yeye. One of my secret of life is my full-time commitment to God. Nimeamua in my life I'll be committed. Number 2, nitachagua maisha nitaishi ya kwamba siwezi kukosa kanisa. Hata nini itendeka. Si wakati mzee alikufa nilikuwa hapa. Si Monday, Sunday nimekuwa hapa after kuzikana Friday. Ile siku utaona nimekosa kanisa, mimi ndio nimekufa. Kama sivyo nitakuwa kwa ndege ibada ikiendelea. Basi siwezi kukosa ibada. Siwezi. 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 Those are my commitments to God. Kama huna long term commitment na Mungu, unakuanga na short term, ni kumaanisha uko serious. Mtu anaweza julikana genuinity after longevity. Genuinity is defined after longevity. But every short term things, they cannot be confirmed to be true. Hata uniitie nini Sunday sikuji, I'll still come here. Because those are my secret commitment and signs to God. Wakati Mungu alipoona Abrahamu ameleta Isaka ambaye amemngoja 25 years, alisema Ibrahimu, nimejua kweli unanipenda. Ni vitu gani zile ambazo uko disciplined na committed to God from your heart? Because long term discipline inasaidianga moyo wako kuchukua a believer's heart posture. Maana watu wengi wameokoka lakini moyo wao sio wa wokovu. Wana moyo wa mwenye dhambi, wana moyo tofauti sana. Kwa sababu hiyo moyo wajawahi subject wa system ikafanyika.
Because you need to deal with your heart until your heart forms a certain posture. And it will take long time. And there are things you need to put them in your life as a custom. I was just talking about shortening your time. Ask. I believe Anna angeenda kwa Eli kitambo. Eli angemwambia Bwana anasema ya kwamba mtoto atakupatia, ukizaa mtoto umletee. Kisha maneno. Ange shorten maybe after 5 years. Angepata mtoto bala 17. Lakini amengoja whole 17 years. How long have you been waiting? There was a woman, I share this story, Lodwar. Ile hoteli nilikuwa nalala. Nikifika watu walikuwa wanafika wananipea mahitaji nawaombea, kila mtu anapata majibu. Lakini kulikuwa na mama mmoja in-house wanaitangwa hospitality. Mzee yake alikuwa mlevi for 10 years. Wale walevi, ulevi imemfanya useless. So alikuwa anaambiwa na marafiki zake, Bishop si amekuja, simwambia kuombea mzee wako. Anasema nitajiombea. Kuna mambo unjiombee utaombewa. Acha mambo mengi. Tunajua uko na power, tunajua uko na faa, lakini utajiombea. Tunajua you are trying, lakini utabidi tu kuje tukuombee. Mungu angeweka wachungaji kama wana kazi. Kama unaweza jiombea mambo yote hatungewekwa hapa. Mungu angeniambia niache biashara zangu nikuje kukaa hapa. Angefanya hivyo. Mungu kichwa chake sio mbaya, ni nzuri sana. Hajatuweka hapa tukuje kupiga stories za Abunuwasi na Sungura. Bwana asifiwe. Hallelujah. I'm not denying you practicing faith. I'm telling you there are things you have to consult authorities. Basi akafika mwisho, siku moja akanipigia simu. Akaniambia, Skofu, nimekuwa na hii hali. Na nimekuwa nikiambiwa nikwambie, lakini nilikuwa naona niombe na nimefika mwisho. Watu wengine umeomba miaka 5, jambo ingefanyika na mwezi 2. Nikamuuliza shida yako ni gani? Akaniambia mzee wangu ni mlevi na hata saa hizi tunapoongea na wewe nimemfungisha, nimemweka jela kwanza. Kwa sababu tunasumbuana mbaya. Nimesema kwanza afungiwe. Nikamwambia basi usijali, simuombei saa hizi. Nitamuombea nikihubiri kwa redio. Hiyo niweke hiyo anga. Niingie kwa anga, nikipitia redio niingie kwa anga nitangaze. Kwa anga yake. Nimtoe huko kwa ulevi. Na siku ya Thursday maana nilikuwa nahubiri redio, nikaomba. Nikamfungua kwa jina la Yesu, nikasema awe huru, nikakataa ulevi kwake. Friday ikafika, Saturday mama akahisi aende ambie polisi wamfungulie, wamwachilie tu. Kwa hivyo alipoenda kuwithdraw kesi yake kwa mzee, polisi wakamwambia ni usiku tuwezi tukamwachilia, tutamwachilia asubuhi. Asubuhi si ni Sunday asubuhi. Wakati mzee alifunguliwa milango ya jela, hakuenda nyumbani, alienda direct kanisa la Deliverance Lodwar. Akasema nitafutiwe mchungaji. Akatafutiwa mchungaji, akamwambia mchungaji, mimi nataka kuokoka. Hapo na hapo akaokoka na akaacha ulevi kutoka ile siku mpaka leo. Alikuwa amekunywa for 10 good years. Sasa ule mama angefunguka aseme, bado mzee yake angekuwa kwa pombe. Angeendelea kwa matatizo. Teach yourself to ask. Watu wengi wanateseka maana wajauliza. Praise the name of the living God. Number 3, understand the power of raising sacrifice in your prayers. Kuna maombi haijibiwi bila dhabihu. Sikiza mimi kutoka kwa haya madhabahu. Kuna vitu mimi nikiziangalia, vita nyingi zangu mimi sipendi kusipiga na kingorila. Tulikuwa tunatoka nyumbani. Alafu Obedi anakuanga na ndoto za ajabu ajabu, na akatueleza ndoto. Alipoeleza hiyo ndoto, nikaona bala nishinde nikipigana na hii vita hiyo, mtu anataka kuiba magari nyumbani. Mambo ya gari mimi siombei, nitainua dhabihu. Wenye nilisikiza, maana watu wengi mnapenda kudharau vitu. Mimi sidharau vitu. Nilimsikiza vile alisema ndoto yake, nikajua ni mchawi alikuwa amekuja usiku, maana afurahi watu kwetu wako na magari, aimbe magari. Alijaribu kuiba, sijui alisema kama alifanikiwa, lakini kama alishindwa. Lakini nikasema hii kesi ya gari siachii hapo. Nikasema nikifika nyumbani Hii issue ya gari, hii vita nitaitolea dhabihu. Si mimi nafikiria, siambii watu vile nafikiria tu. Wakati nafikiria naona kamoshi pale mbele ya gari. Naangalia naona hiyo ni mist. Kuangalia temperature, temperature imepanda iko 8. Gari imechemuka. Nikajua hiyo vita ndio hii. Mimi nikaangaza tu gari kando. Sasa unaona mtu ametupa vita, maana vitu zile watu wametolewa kwao, watu wengine vitu zenyu ziliibiwa. Ni mtu alikuja kwenyu akaimba, mlianza kujenga akaiba manyumba. Aliona vile mmeanza kujenga akaimba hiyo spirit ya kujenga ikaibiwa kwenyu. Aliona vile kwenyu watu wanasoma, akakuja akaiba masomo. Kwa hivyo mkabaki kwa darasa, lakini masomo haina nguvu kwenu. Mkishamaliza kusoma mnakuanga ndumba kandu, kuzunguka hapo. Ndumba kandu ni mtu useless, lakini amesoma, ni kisungu ako nao nyingi, lakini hana pesa ambayo inafanana na kisungu. Kwa sababu ile masomo iliibiwa. Kwa hivyo haina nguvu tena. Kama kulikuwa na marriages, hiyo spirit ya marriage mtu anakuja anaiba. Wale watu walikuwa kwa ndoa, kunaingia mtu anaanza kuwa na vitu tu. Huyu amekosana na mzee, sijui amekosania nini, na huyu amekosana na bibi amefukuzwa. Unashangaa wale walikuwa wameolewa wamerudi, na wale walikuwa wameoana wamesukuma mabibi nje. Kwa sababu mtu alikuja akaimba hiyo spirit. Ukiona kitu iko na watu ni spirit Mungu ameweka hapo. So mimi nikasema hii vita haina shida. Sitashinda nikiombea, maana usipokuwa mwerevu utakufia kwa maombi. Utakufa na fasting. Tunaona umekonda hapa na maandiko yanasema Mungu anaachilia neema. Sasa unaona vile umekonda ni maombi, hakuna neema inaonekana. Maana wewe ni kung'ang'ana. Maisha yako umebeba mwenyewe. My friend, utakufia hapa na shida. Na Mungu ameshusha neema. Unahitaji ujue neema inategwa aje. Watu wanazitega neema zile Mungu amefanya available aje. Basi mimi nilipoona nikaweka gari kando, kwa sababu niko najua kudeal na gari. Mimi nikatafuta tu maji, nikateremsha temperature yangu ya gari mpaka ikaenda normal, sijaizima, nikaiteremsha mpaka ikakuwa normal, nikasema nitafutiwe maji, nikaweka maji, bado gari yangu inaguruma. Nikajua sasa gari yangu engine ija shrink, iko tu in the same, haiwezi ikachoma gasket. Basi tukaenda nikatafuta mtu akarepair. Nikakumbuka actually before gari ichemuke nilikuwa nishatuma sadaka. Kuna mtu mmoja anatumianga sadaka. Kama niko na vita kubwa, kuna mtu natumianga hiyo dhabihu. Hii vita kwa sababu yeye ni wa vita, tunakuanga tunadili na yeye hivyo, namtumianga hiyo dhabihu. So nilikuwa nishatuma dhabihu mimi. Sijaiombea mambo ya gari. Tuliweka maji na Mungu akafanya muujiza. Mahali nilienda pa kwanza nikapata makanika. Akakuja akanifungia wiring, akafunga gari direct. Monday nikaamuka garage, wakaniambia imechoma temperature sensor, wakaweka sensor ingine, tunaendelea. Sasa hiyo vita sipigani tena. Kwa sababu hiyo vita niliwaambia tunatoanga dhabihu. Dhabihu inakuanga kufanya nini? Dhabihu ni ya kusema ya kwamba hii kazi ninaitransfer hapa, hii vita ninaitransfer hapa, hii vita sipigani mimi, nishaitransfer. Ukipelekea lawyer kesi yako, uendangi kotini kujibu. Ukiitwa lawyer anasimama. Bwana asifiwe sana. Ukiandika watchman wa mkangi usiku na tochi. Kama unaamuka usiku na tochi kumulika mulika hivi. Kama utaamuka ni kuchungulia kwa dirisha uone watchman kama amelala. Sasa wapendwa wengi wanapitia maisha mangumu kwa sababu wao wajaelewa kuishi ndani ya wokovu. Kila kitu wanataka wajiombee. Na ile wanataka waombewe, wanataka waombewe na hakuna kitu. Maombi ya vita kama hizo, huwezi ukaenda kusema uombewe mikono mitupu. Wewe ni mkora. Ndio tunainua dhabihu. That's where we give sacrifices. Tunasema hii vita tunainua dhabihu. Tunasimamisha dhabihu mbele za Bwana na unasema kwa jina la Yesu, nina place demand on this grace, hii battle, hivi ndivyo napeana instruction. Na unaenda kulala. Kwa sababu usipojua utaalamu wa dhabihu, hutawahi lala.
Ukilalalala unaona shetani kwenu. Ukilalalala unamuona kwa kasi. Ukilalalala unamuona kwa watoto. Sasa unaamka, wewe shetani toka hapo, toka hapo kwa jina la Yesu. Ukikaa ndio huyo huko, toka toka. Nilikwambia sikutaki huko, my friend, utalala. Utaishi na amani, utakondea hapa kwa kanisa. Lakini ukishapata utaalamu, unakuwa mtu ya kwamba unainua sacrifice. The technology of sacrifice shortens battle. Vita ambayo ungeweka 3 days fasting, wewe unaenda kukula ugali. Hallelujah. Na sababu uko na imani na uko na amani. Si ati unakaa hivi. Unasema ya kwamba sasa 7 days, 7 days, 7 days. Mimi ukiniona nafunga, most of times sifungiangi mashida. Nafungianga time to be with Jesus. Most of my prayer program is not to respond to troubles. It's to spend time with him. Because one day I went for fasting and the Lord revealed to me the purpose of saving me and calling me. Akaniambia aliniita niwe na yeye so that I may be with him. So anja kubwa ya Mungu yangu na Mungu ni niwe kwa uhusiano na yeye. Kwa hivyo mimi siletangu mbele za Mungu na shida. Sikubali shida ikuwe ndio inafanya mimi nafunga. Sikubali matatizo iwe ndio inafanya mimi nafunga. Sikubali mateso inisukume kwa 7 days prayer and fasting. Hapana, nakataa. Kwa hiyo ni kusema nimeinua shida zangu kuliko Mungu wangu. My 7 days of prayer, I'll be with Jesus. My 21 days of prayer, I'll be with Jesus. Mashida ikija, najua hii unafanya hivi. Una shorten. Bwana asifiwe sana. Tingisha mtu mwambie hizi vita zingine tu adhabiu. Wachana na hii mambo ya kusema ni wachungaji unasaidia. Si wachungaji unasaidia. I told you, you don't need your help. You are the one who need our help. I repeat. My father in the Lord does not need my help. Baba yangu ya kiroho hataki msaada wangu. Ni mimi nataka msaada yake. My father does not need me. I need him. I'm the one in need of grace. And you don't tap grace with empty life. You don't tap grace with empty hands. Sasa jana Bwana akanifunulia kitu fulani. Wakati mimi nilienda kudonate blood. After kudonate nilitoka nikiwa sawa. So wakaniuliza kina Sharon, sasa unasikiaje baba? Naambia akasema usikie hata kisu hata. Na kweli hakuna kitu nilikuwa nasikia niko sawa. Sawa asilimia. Sawa. Kabisa. Ulikuwa na soda kwa gari na mkate. Nikasema acha niende nigonge soda na mkate. Si watu wakitoa damu wanakunywa soda na mkate. Hey, na mimi nikaenda kunywa soda na mkate nikakunywa. Lakini nikitoka kunywa soda na mkate nikasikia kujikuna hii mkono. Na nikaanza kujikuna mkono. Hey, nikajikuna kuna, nikajikuna kuna, nikajikuna kuna. Hey, ikaendelea kujikuna mkono ikaendelea. Hey. Siku mbili nasikia tu kujikuna. Sasa nikaamua sijikuni. Nikisikia kujikuna najikausha. Sasa niliona nitajikuna imbambuke. Sasa nitakuwa haji nikuwa na mkono imebambuka nakaa kama chura. So nikaamua nakausha. So nikisikia kujikuna naweka mikono kwa maji moto na baridi. Naweka kwa moto baridi inaacha. Lakini nikaendelea kusikia hivyo, nikaendelea kusikia hivyo. Baada ya siku nikaenda nyumbani, kutoka nyumbani nikasikia mgonjwa, niko na fever. Kwanza tukangonjeka kwangu kila mtu. Tukakuwa zote ni wagonjwa, sisi tunakoa. Hey, kwanza kuna siku nilikuwa nimelemewa na homa sana. Tukiwa tuna tarehe 11 nilikuwa mgonjwa sana. Hata nilikuwa niende nikalipe bills. Nikamwambia my brother, hii pesa nakuwekea kwa simu, enda wewe Kenyatta lipa hizo bills, mimi wacha niende nyumbani. Najikuna, nikaanza kujikuna kichwa. Hey, vile najikuna. Ndio nikaamua wale tukua live, nilikuwa najikuna tu kichwa Monday ushirika. Nimenyoa lakini nasikia kujikuna ingine. Sasa nikasikia vizuri. Hiyo tarehe 11 nilikuwa naumwa na mwili. So nikaamua nitakunywanga the strongest pain. Nikaenda chemist, nikamwambia waniambie the strongest pain killer nikunywange after every 4 hours. Ndio mwili wangu ikae comfortable, kwa sababu I need to be doing things like a normal being. I can't afford to be sick. I need to function accurately.
So nikakunywa hiyo siku mapainkiller. Nakunywa nalala, sitaki kukosa kulala, nakunywa nalala vizuri. So siku ya matanga, siku ya mazishi, nikaamka nikisikia afadhali. Nikakunywa kidogo, nikakunywa painkiller, tukaenda. Sasa nikakuwa niko sawa hiyo siku. Tukamaliza nikuwa mzuri, nikasikia kama nimekuwa afadhali. Lakini venye tumerudi Nairobi, ai, homa inataka kunirudia, mama ikamrudia. Tulipona hiyo siku. Mungu alituponya hiyo siku, tufanye mazishi. Tulipomaliza mazishi, akamwambia ngoja tumjamalizana. Hai. Na tukangojeka. Sasa kujikuna haijaisha. Nikasema kwa sababu nilitoa damu, niende chemistry wanipatie dawa za kurudisha damu basi. Akaniambia nikunywe omega 3. Sasa hiyo nikikuja ibada Friday, Wednesday. Nikaenda nikakunywa hizo dawa. Lakini nilikuwa nasikia sisikii, nikaona vile mimi nasikia hata nikikuja ibada nitarudi nyumbani. Nikaamua tu hata sijaikaa chini. Wacha nirudi nyumbani. Mtajihubiria hata nyinyi, mtajipanga. Hata nyinyi mnaweza jipanga. Uzuri nilikuwa nimeambia watu wa kuhubiri na kuongoza ibada. Nilikuwa tu nakuja tu mimi wa ibada. Sababu kumisi ibada kwangu nasikianga vibaya. Nilikuwa tu siku anyehubiri, nilikuwa nishaambia Minister John akuja hubiri, nikaambia hasa aongoze maombi. Lakini nilikuwa nakuja tu nikae tu. Nisikize injili na nibarikiwe. Nikarudi nyumbani. Sasa usiku mgongo ukanianza. Vile inanipeleka ni kama spine inataka kukatika. Nikalala nikaamka. Mpaka asubuhi nikaamua kugugu hizo dawa kama zinasababishanga magonjwa. Nikagugu nikaona kweli napeanga mtu back pain, sijui nini, takataka nyingi hapo. Sasa nikaanza kuomba, nikaanza kuomba, nikaanza kuomba. Ninaomba tu. Mama nikamnunulia sijui dawa gani. Haya. Tukakuja ibada, ni Sunday. Si tumekuja ibada tu, hata Sunday sikuwa nasikia vizuri. Sikuwa nasikia vizuri. Sikuwa nasikia vibaya sana. So tukaendelea tu na kila kitu. Si maisha inaendelea, kwani kuna mambo mengine? Ukiwa kiongozi uambie watu sikii vizuri, unaambia tu unakoa. Thank you Jesus. Unafunika na asante Yesu. So jana the Holy Spirit revealed to me something. Venye tunaenda kwa kina Bryson, the Holy Spirit revealed something to me. Nikasema hii magonjwa hapana hii. I can't be dealing with this nonsense. So what I did when that came to me, tukatoka kwa kina Bryson, nilitafuta nikija nyumbani, ni make sure sifiki nyumbani kama sijatoa dhabihu. Kufika mahali nikapark gari, nikaingia chemistry, nikanunua some painkiller na nikaenda kutafuta M-Pesa nitoe dhabihu. Na wakati niliamua kutoa dhabihu, nikahisi anga yangu imebadilika. When I decided in me to raise a sacrifice, nikasikia anga imebadilika na nikakuwa na conviction the matter of sickness is gone, na mwili wangu ukakuwa poa. And mi nikaenda nikatoa dhabihu yangu, maana mimi sinanga shida na kutoa. I don't have a problem. Sionangi nikiwa hasara kutoa, kwa sababu sijaiona hasara in giving. I've been a giver. I've given even what I'm left with. And that is how I settled my battles. Many people, they are struggling because they don't understand their prayers. You don't pray and not raise a sacrifice. Kuna maombi bila sacrifice. Na wakati nilikwambia, wakati mtu anatoa dhabihu, atoangi vitu ambavyo ni unacceptable. Huwezi ukatoa vitu ambavyo haviwezi kukubalika na unasema ni dhabihu. No. Sacrifice is something that will really touch you. Nilimess my budget, nikasema I'll mess it, but I'm going to raise a sacrifice. And I didn't raise a sacrifice for myself. I gave a sacrifice for myself and I said for Shiloh Worship Ministry. Nikasema anybody under any attack in this ministry, as I raise this sacrifice, I bind that attack out and close the door it came through. Close the window it came through. Close the opening it came through. In the mighty name of Jesus Christ. And that became a shift in my spirit. Many believers, unamkuta tu hapo Bwana, Bwana, we.
Tingisa mtu mwambie shortening your time. Unazamaliza vitu ambavyo watu wanakaa nazo muda mrefu kwa kutumia muda mfupi. Prayer and sacrifice. Maombi ya watu bila dhabihu ni maombi ambayo udeal na vitu kubwa, ni vitu tudogo unadeal nato. Kwa sababu kuna vitu watu wakiweka kwako walitoa dhabihu. Kuna magonjwa ikiingia kwa anga yako haikuja hivyo, wala waliituma, waliinua dhabihu na wakaituma. Mchawi hawezi akakuja kuroga magari nyumbani na hajatoa dhabihu. Hakuna. Ametoa dhabihu akasema nataka hiyo boma iishe. Sitaki kuona magari kwa hiyo boma. Kwa hivyo huwezi ukapigana na hiyo vita na mdomo tupu. Wala watu unapigana na wao wamesimamisha dhabihu. Na hii ndio unaona watu wanapigana vita refu. Inakuwa ni kama Ukraine na Russia. Tingisa mtu mwambie wachana na vita ya Ukraine na Russia. Pigana kama Mwisraeli. Anapigananga siku nne kunakuwa kunaonekana matokeo. Watu wanainuka wanaanza kuteta. Huyu jamaa anakuwa mshindi. Kuna mtu anamsaidia kwa sababu wakati unainua dhabihu vita yako kunakuwa na msaada. Si Bwana akusaidie katika jina la Yesu. Haleluya. Na ya mwisho ambacho kinasababisha mtu anakosa kungoja sana ni wakati anaelewa teknolojia ya kuishi kama mbarikiwa. Lazima uelewe taalamu ya kuishi kama mbarikiwa. Kama mbarikiwa, mtu akiwa mbarikiwa, mambo yake inakuanga mazuri kwa haraka. Maandiko yanasema amebarikiwa mtu yule asiyeenda katika njia za watu waovu. Blessed is the man does not walk in the counsel of ungodly. He never sit in the seat of scorners. I never sit with mockers. And the Bible says his delight is in the word of the Lord. And the Bible inasema ya kwamba whatsoever he does prospers. Hakuna kitu iko na baraka na upenyo na furaha kwa maisha kama kila kitu unafanya kinafanikiwa. Watu wengi wanangoja maana zile vitu wanafanya asina success. Kwa hivyo ulifanya ukafail, ukafanya tena ukafail, ukafanya tena ukafail. Yaani kumaanisha the system and the economy of failure is surrounding you. The reason why people will do things and fail and do again and fail and do again and fail is because they are not blessed. And one of the things that causes men not to be blessed is a system of counsel they function under. Wewe hivi kama mwokovu unatembea na aina gani ya masaa? Tulikuwa juzi ushirika na kuna kitu Vika alisema. My brother-in-law is a vicar, the brother to my wife. Akasema walienda mahali na wakafundishwa. Wakaambiwa unahitaji uwe na the right information in your mind. Right information. Watu wengi sio wajabarikiwa kwa sababu wako na the wrong information. They are functioning on a wrong data. Na data yoyote iko kwa mtu ilitoka mahali. Habari ile uko nayo kuna mahali ulisikia. Only will eliminate you from the class of the blessed. And what happens when you are not a blessed, whatever you do, struggle with prosperity. Yaani yale mambo unafanya yanang'ang'ana kufanikiwa. Unaishi maisha ya kung'ang'ana na vitu. Mungu hajatuita tung'ang'ane, wapendwa. Mungu hawezi akatuma neema alafu aseme ya kwamba lazima tung'ang'ane. Wakati mmoja alikuwa anamsikiza Pastor Chris. Na Pastor Chris akasema ya kwamba, akauliza swali. Akaeko some words. Akasema watu wengi wanasema ya kwamba mtu lazima ang'ang'ane ndio apenye. Mtu lazima ang'ang'ane ndio aendelee. Akasema that is not the will of God. Akasema ni kwa sababu watu kuna kitu hawajajua. Yesu alipowaita mitume aliwaambia follow me and I will make you fishers of men.
Follow me. Yesu alipowaita wale 12 aliwaambia nifuateni mimi, na mimi ndio nitawafanya wafua watu baada ya kunifuata mimi. Kwa hivyo watu wengi hawafuati Mungu, hawafuati habari ya Mungu, hawafuati maagizo ya Mungu, wanafuata mambo zao. Alafu kwa hizo misingi zao, kwa hizo mipango zao, wanataka Mungu awafanye kile ambacho Mungu hajataka kuwafanya. You cannot follow Jesus and he fails to make you a fisher of men. But you cannot fail to follow Jesus and you are still in the altar demanding him to make you a fisher of men. He has already placed a demand upon your life, and the demand is follow me, follow God. It will make you what he said. Many believers, they are not following God. They are following good sayings. They are following good statements in the community. They are following slogans of men. People, they have not committed them carefully to learn what God is saying, what Him is saying, what He says. I was reading a scripture which caught my attention heavily. Na niliwashia hiyo scripture. In the book of Psalms 36, 38, from verse number 18. That scripture took me like a tornado. The Bible said, day by day, the Lord will take care of the innocent. I say, not everybody. Watu wengi wanafikiria God takes care of everybody. No, it's not true. He says, day by day, the Lord will takes care of the innocent. Put a disclaimer. I line the word innocent. You can put it for us, media, please. Psalms 38, verse number 18. For I will declare. No. 17. Psalms 38. 19. Where is the scripture? Nipatie Living Translation. Don't give me King James. Praise the name of a living God. Look at this. These are the things. Then you begin verse number 17. This 38. 37, sorry. Give me 37, not 38. You see this scripture, church. Angalia mstari. Kuna kitu Mungu anakuambia ufanye. Usipokuwa huyo mtu, wachana na hizi maombi. For the strength of the wicked, but 18 now. Day by day, the Lord takes care of the innocent. Not everybody. Some people will claim, God take care of me. Some people will want God to come into their life, but they are not careful to be innocent. They are guilty. They are living and well consecrated life. And they will receive a reward that lasts forever. Now, when the Bible talks about counsel, this is a counsel of the Lord. Haya ndiyo mashauri Mungu anataka ukae chini yake. Lakini ukianza kukaa kwa mashauri ya watu wengine, anakwambia lazima mama apigwe ngoto ndio aingie kwa mpango. Kwa hivyo unambanya mama apigwa mangoto, ache kucheza na wewe. Bibi asipopigwa mangoto atafikiria wewe ni mwanamke kama yeye. Wewe unashauriwa na watu ambao sio wa Mungu. Hauwezi ukaambia Mungu ya kwamba akulinde siku kwa siku. Hauwezi uka claim you are living by the instruction of the blessed. Maandiko nasema love your wife. Haikwambii love the one you love. Love your wife. Ukishaoa mtu, ukiwa mwanaume, wanaume wale mko hapa. Ukishaoa mtu unaingia under sheria love your wife. Akiwa mzuri na akiwa mbaya, love. You have no choice. Tingisa mtu kama uko karibu na ndugu. Mwambie bibi yako kama ni mzuri, si muongeleshe. Ama ni mbaya, Biblia inasema mpende.
Watu wale wengine wanakushauri vitu zingine, wachana wao, ni ungodly. Kama unataka ufanikiwe. Praise the name of the living God. Wao ukishaoa juu ya kwamba ni kupenda. Na wadada anasema submit to your husband. Hata kama husband yako hayuko right, submit, wacha kisirani. Bwana asifiwe sana. Wacha kushinda ukibishana na mzee ukisema atumie akili. Bwana asifiwe sana. Wacha kuargue na mzee, huyu bwana wangu atumiangi akili. Ni akili ana. Wewe nani alikushauri? That is your husband. Honor your husband. Acha kutuambia hapa ananga akili mzuri. Wewe ndio ulikubali kuolewa na yeye. Biblia inasema oh, submit to your husband. Na watu wale wengine wanaweza kuwa watu ungodly, wanaweza kuwa na mashauri yao. Wanakuambia mwanaume kama atumia akili kama huyu, umpei pesa, unaficha yote. Nilikuwa na kesi ya branch moja. Bibi amefukuzwa. Bibi amefukuzwa, bibi amefunguliwa duka. Lakini ameshauriwa na the ungodly. Wamemwambia kwamba ukiuzauza pesa kwa hii kaduka, we ficha. Usikubali huyu mzee ajue unauzanga pesa kwa hii kaduka. Kafaida ukipata weka mahali kando. Ukipata weka mahali kando. Masaa yote mwambie hakuna kitu. Sasa yeye anauzanga duka ni ya baba yake in law. Stock amewekewa na mzee. Sio yeye ametoa pesa yake akaweka stock. Lakini ungodly wamemshauri afanye nini? Achukuange akiweka. Mzee amejua. Ndio huyo amefurushwa, ameenda kwao. Marriage imeisha kwa muda. Ameenda kwao. Wamesema wapigi simu. Kwa hivyo wamesema vile alikuja akarudi, kama hataka kurudi atarudi, hakuna mtu anakuja kumfuatilia. Amenyenyekea, ameona hapa kitanilamba. Amenyenyekea, amejirudisha. Bwana asifiwe sana. Sasa nani wale watu walimharibia maisha ni nani? The ungodly walimshauri afanye nini? Afiche. Huwezi ukakuwa unaficha mzee yako pesa. How do you hide money from your husband? You are wicked. You don't respect that man. You are evil. Bwana asifiwe. Your husband should know all your money because he's your master, he's your Lord. If you accept him to be married to him, he is your Lord, he is your master. That's why Abraham aliitwa my Lord na Sarah. Lakini ati umeficha ficha tu pesa huko mzee yako ajui. Ati ni zangu za ile siku kutakuwa hivi. Niliwaambia wamama hiyo akili watoke. Wamama wengi wameficha pesa ile siku ataachana na mzee. The 21st century woman ameweka pesa ile siku ataachana na mzee. Na yeye mzee hajaweka pesa ile siku ataachana. Ndio unaona wazee wengi wanakufa mapema. Sababu amekufa na stress. Mama ameficha pesa ya kutumia ile siku atakuacha. Kwa hivyo kila siku ananga pesa. Lakini ako nazo. Mzee anakufa na maproject, mzee anakufa na kuwalisha, hata chumvi ununui kwa boma. Bwana asifiwe. Sasa you want everything you do to prosper, it is not going to prosper. It is not going to prosper. Utajipata unang'ang'ana na vitu, unang'ang'ana na vitu, tunakuja hapa tunakuombea, na baada ya kukuombea bado unakaukiwa. Kwa sababu unatembea na instruction ya the ungodly. The instruction of the godly ni the word of God. Inasema honor your husband. Inasema love your wife. Awe mzuri, asikuwe mzuri, love. Hakuwa anapikanga chakula nzuri ama mbaya, mpende. Akikuwa anajitengenezanga, ajitengeneze, amejiachilia, mpende. Wacha kusema unapenda mama yako kuliko bibi yako. Mbona hukuoa mama yako basi? If you love your mother so much, go marry her. Na ujue mama yako ni bibi ya wenyewe, utakuwa umevunja sheria za Mungu za kuoa bibi ya wenyewe. Biblia inasema mwanaume aache. Usipoacha watu wenyu, huwezi ndoa. Mtu yoyote hawezi akaacha watu wao, awe mwanamke ama mwanaume, hawezi ndoa. Sababu huwezi ukajenga ndoa na watu wa kwenyu. Watu wa kwenyu wako na ndoa zao. Mimi siwezi kaingilia ndoa za ndugu zangu, siingiliangi. Hiyo ni ndoa yao na mimi nisiwaone kwangu. Kwa sababu hii ni yangu. Tukitongozana walikuwa, wewe ukitongoza Abrahamu ulikuwa, ukitongoza huyo dada ndugu yako alikuwa hapa.
Mbona wanakuja kama mkitongozana hawakukuja, mbona wanakuja? Mtuache na mashida yetu. Tutajua kule tutamalizania na huko. Do you know many people, they never resolve problem out of counsel? Because many people, they know the solution of their problem. Watu wote wako na mashida wanajua solution ya shida yao. Wewe unajua hivyo? Ni vile ulipiga solution Trisa ukaona ni bei kali. That's what happened with people. Watu hupiga hesabu. Hai, hii ka solution bei yake ni ngumu. I'm not going to pay price. Because some people just need to be understanding. And they are so difficult. Ukapiga hesabu, mtu nikikaa na muunderstand, nitakaa mjinga kwa hii marriage. You don't want to look like a foolish before people. Then your marriage is perishing daily. What you need is understanding. Ni watu wanakuambia sasa, watu wanataka kuona mjinga, watu wanakuona aje ukifanya hivyo? Hao ni watu, ndoa sio ya watu, ndoa ni yako na bwana yako. Wacha kutuweka, wachana maoni yetu. We are likely never going to see it well. Our perception will never, never live on people's opinion. If your life is founded on what people say, you are ordained to fail in life. Nikioa ule watasema aje? Nikifanya hivi watasema aje? Tutasema chochote, tutasema tunataka kusema. Maana kusema ni yetu. Uamuzi ni ya wewe, unaamua aje tukishasema. Na hata usipofanya tuseme, tutasema. Na ukifanya nothing, tutasema kitu. Kwa sababu wanadamu wameumbwa kucomment. Ukiangalia watu wameumbwa kucomment, they will always comment. Wanauliza watu wako wapi kanisa, watu waliisha. Na anajua walienda ushago, lakini anasema watu waliisha, sio ushago. Nani ameenda ushago? Ni comment. Kila kuna mtu anasema ana comment, hii kanisa ni red, mmeweka red sana. Red ni color ya danger. Na hiyo ni opinion yake. People have million opinions. Do not live life on people's opinion. Live your life on the word of God. What happens when you live your life on the word of God? The word of God will cause you to prosper. Neno la Mungu linakupatia nguvu ya kufanikiwa kwa kila jambo. Maandiko yanasema chochote Yusufu alifanya, alifanikiwa. Unaweza shorten times ukiamua kusikiza Mungu. Bwana asifiwe. Ukiamua kusikiza neno la Mungu, sio watu wote wanakushauri mashauri ya Mungu. Mtu akishamaliza kutoa ushauri, kuja uiangalie kwa neno la Mungu. Hiyo mashauri neno la Mungu lipo. Kuna any scripture ina support hiyo opinion ya huyo mtu. Bwana asifiwe sana. Utapata scripture. Nakwambia mimi nainua dhabihu when I'm doing warfare. Wana wa Israeli hawakwenda vitani bila kutoa dhabihu. Hauwezi ukakuwa unapigana spiritual warfare in your life and you are not sacrificing. Wana wa Israeli, ende usome, hawakwenda vitani bila kuinua dhabihu. Mtu yoyote anaenda kwa vita anainui dhabihu ni mtu ambaye haelewi. Hajaambia Mungu, hii vita siendi peke yangu, naenda na wewe. Hii vita sio zangu. Hiyo ndio transferring battle to God is by raising a sacrifice. Because sacrifice is calling God to an altar and placing a demand on his response. Simama na miguu yako. I want to pray for you. And I pray for you in the mighty name of Jesus. Ya kwamba mwaka tunaoingia, wengine by the time tunaingia mwaka vita zako zimeisha kwa jina la Yesu. Hallelujah. By the time tunaingia 2026, uko na answers in your hands. Because now you know how to go about it. There are people who just need to send them an application, a letter, and tell them what you are thinking, your request, if they will respond, how they respond. Wakirespond negative, why should you worry? Wale the four lepers, Biblia inasema ya kwamba walisema tutakaa hapa tutakufa. Tukienda kwa Israeli hakuna chakula. Tukienda kwa Wasiria wanaweza tuua.
Lakini bala tukufia hapa, si twende kwa Wasiria watuue ama watupatie chakula. Na wakaondoka safari wakielekea kwa Wasiria. Mungu akafanya muujiza. Walipofika huko wakapata Wasiria wametoroka. Kwanza wakamaliza njaa ya tumbo yao. Ya pili wakachukua chakula wakaficha ficha huko, maana hawakuwa wamepona. Hawakuwa wanaruhusiwa kwa kambi. Ujue kuna watu hata ukiwasaidia watakurudisha mahali. Unajua kuna watu mnaumia sana. Ulisaidia watu, ulifikiria urafiki itarudi, ijarudi baada ya kuwasaidia. Sio, it's no guarantee. Wakaficha ficha chakula huko, wakasema itakuwa vibaya asubuhi ifike. Na hii chakula iko na sisi hapa. Hata tutakuwa tumekosa. Tumwambie mfalme kuhusu hii chakula. Lakini maisha yao iliokoka. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the living God. Approach mtu mwambie hii ndio mawazo yangu. Ukiyachukua sawa, ukiyakataa sawa. Lakini mimi nimefanya sehemu yangu. Naonanga ukiwa ndugu mzuri, mimi nakupenda. Hata ukinioa siwezi kakasirika. Mfurahi tu. Alafu yandi akafikiria yeye mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Wewe ni kukaa hapa ndugu unaona ameuliza amekaa miaka 5 hajauliza mtu. Na yeye anakaanga hajakuuliza, anaongopanga, mnaongopana. Si mwanze kusalimiana tu basi. Hapo pengine pataendelea. Bwana asifiwe. Unaambia hi, good night jioni tu. Umeanza kufungua milango. Unaambia good morning, I hope you slept well. Hata asipojibu endelea. Wakamba wanasema kithigi sio moka. Wakamba wanasema bidii iko na bibi. Bwana asifiwe sana. I heard this story na ni true story. Jamaa moja alienda kutafuta kazi kwa radio station. Sijui ilikuwa radio station ilikuwa wapi, lakini ilikuwa kazi kwa kampuni fulani. Alipofika siku ya kwanza akaambiwa hakuna kazi leo. Akarudi kesho, aliambiwa leo ndio hakuna kazi. Aliamini ya kwamba kesho huenda hii. Kesho yake akaenda. Akaambiwa si nilikwambia hakuna kazi. Akaenda nyumbani. Siku ya tatu akarudi. Aliporudi siku ya tatu, akamwambia basi chukua fagio, anza fagia fagia huko. Akaanza kufagia huko. Alikuwa ametamani kuwa mtangazaji, akakuwa mtu wa kufagia huko. Akifagia huko, akifika mahali wanafanyia utangazaji, anakaa hapo sana akifagia na akiosha, akiangalia ule mtu mtangazaji anafinyanga wapi, anafanyanga utangazaji aje. Na wakati wake peke yake ana practice kutangaza peke yake. Anatangaza mpira. Na kwa sababu alikuwa na hiyo bidii, siku moja ule mtu alikuwa anatangazanga alikuwa mlevi. Kulikuwa na mpira very important. Na ule jamaa alienda akalewa, hakuweza kufika kazini. Basi ule jamaa akapigiwa simu, akaulizwa huko kwa station, akasema niko station. Masaa ya mpira imefika na hakuna mtu akutangaza hiyo mpira. Je, unaweza tu tangaza hata kama utangazi vizuri? Akasema ndio naweza tangaza. Basi alitangaza kutoka hiyo siku, akaacha kuwa mtu wa kufagia, akakuwa mtangazaji. Watu wengi wamekaa mbali hata na baraka zao kwa sababu ya wrong attitude. Sina masaa ya kuongelea attitude. Wachana wrong attitude. Hata watu wengine umewekea wrong attitude. They are your helpers. Kuna watu wamekubisha lakini hawatakubisha forever. Tulienda kwa shukurani ya my sister in law na akasema kitu ikanifurahisha sana kuhusu bosi yake. Akasema waliletewa jamaa moja Mjaluo, bosi na alikuwa bosi na ni polisi na ni mkali. Anasema ukuji kazi umechelewa na utoki mapema. Hata kama hakuna kazi mkae mpaka masaa ya kazi. Akasema alimchukia Mjaluo sana. Na unajua ni huko Murang'a sasa. Kwa hivyo mtu akiitwa Mjaluo Murang'a inakuwa ni exaggerated. Sasa anasema Mjaluo sio. Lakini baadaye akadiscover ya kwamba hata masaa ya kumpanga kazi ampangi kazi mahali ya pesa. Kwa sababu alitaka amtoe akili mbaya amweke akili nzuri. Na yeye alikuwa ashakuwa na attitude mbaya kinyume na ule polisi bosi yake. Lakini uzuri huyo bosi yake alikuwa hata asipompanga kazi ya pesa, jioni anamwambia hii 500 sinunulie watoto maziwa. Because alikuwa afikiri aliona mente vizuri. Basi akabadilisha attitude. Watu wengine uko na attitude mbaya, badilisha attitude.
Una attitude tu na wanaume na unataka kuolewa. Uko na attitude. Uko na attitude na wadada. Uko na attitude na watu wako na pesa na unataka pesa. Sasa tutakutolea wapi? Pesa yote uko nayo ilitoka kwa mtu. Pesa ile uko nayo. Siku moja nilifikiria nikaona watu ni resource. Nikadiscover hakuna pesa niko nayo haijatoka kwa mtu. Ile niko nayo, kuna mzee rafiki yangu daktari amenitumia kutoka Loitoktok. Nilimtafuta wakati mzee alifariki hakupatikana. Alikuwa maombi. Sasa juzi nimempata, nikamwambia nilikuwa nakutafuta nikualike matanga ya mzee. Aliniambia angekuja hata sikukuu. Ni rafiki yangu wa dhati. Angekuja lakini vile watoto wanamtembelea. Sasa akaniwekea kakitu mzuri kwa simu. Ndio mimi nakula polepole. Nalia, ndio naona. Unajua ni vizuri ufariji watu, maana utafarijiwa. Wache tu kuwa na pesa ya matanga peke yake, matanga ikiisha unabaki hivi. Bariki watu, Mungu akupatie pesa hata baada ya matanga. Kuna watu wanakutumia tu pesa ya matanga, wewe ujibu ukule. Maana mkiwa na matanga ikiisha na hakuna mtu hata amekutumia kama 50, my friend, maisha yako yaendelee mzuri. Sasa unafaa uwe na watu wa kufariji ya kwamba umefarijika. Hata ukitaka kula kakuota, ukisikia vibaya, baba hayuko, unachukua soda kubwa unaekelea kwa meza. Mtu amelipa hiyo soda. Bwana asifiwe sana. You understand? Akanitumia kakitu ndio nakula. Na kuna siku nimetoka hapa nikaenda kwao, kwa sababu si kwenda ordination yake. Nikaenda kwake nikakaa naye siku mzima. Kwa sababu ni rafiki. Alikuwa na ordination, ilikuwa Sunday, singeweza kwenda. Nikatoka hapa nikaenda kwake na nikampelekea gift Loitoktok. Nikatoka hapa nikaweka gari mafuta, nikadrive 250 kilometers kupelekea mtu gift na kukua na yeye siku moja. Nikakaa na yeye mpaka jioni, basi nikawaaga kama marafiki, nikaja Nairobi. Sasa wewe marafiki zako ndio unataka wakujange kwako, wewe uendi kwao. Ndio unataka wakupigiange simu, wewe upigange simu. Wewe ndio unataka uandikiwe message, uandike message. Kujipenda na attitude. Kila kitu inakuja kwa mtu inatoka kwa mtu mwingine. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ile pesa uko nayo, hata kama ni mtu alikulipa kazi ulimfanyia, ni mtu, sio ng'ombe. Angekuwa ng'ombe angekulipa pesa. Angekupea kazi. Hata kama ni mshahara, wacha kuwa na attitude mbaya na hiyo kampuni unafanya kazi. Hiyo kampuni inakulipa mshahara. Kama ingekuwa ati hii kampuni ni mbaya, nisikia watu wakiita nini EPZ Shakahola, nikasikia vibaya sana. Nikaona wakiwa very foolish. Huwezi ukaita kampuni ambayo inakupea mshahara kila mwisho wa mwezi Shakahola. Kama haiko utafanya kazi wapi? Hiyo nyumba unaishi unalipanga na mshahara unatoa wapi? Si unatoa kwa hiyo kampuni? Hao watu ndio walipe watu 12,000, hata wakiwalipa kila mtu 20,000, hiyo ni pesa ngapi? Calculate 10,000 employee paying each and everyone 20,000. They labor a lot to sell those things, looking for market, flying, having sleepless nights, having meeting with companies to buy from their supply. Ama unajua kuna watu tu wanasema kwamba bosi yetu nimemwona na V8 na wanatulipa hapa peni. Hiyo nguo zikishonwa hapo, mna soko ya kwenda kuuza hapa Kenya? Zikishonwa hapo EPZ, mko na soko ya kupeleka? Hizo manguo mnashona macontainer na macontainer, nani ananunua zote? Ni kumaanisha someone is having sleepless night, having meeting, striking contract. Alafu unaona tu V8. Wacha kuona V8. Ona ya kwamba huyo mtu amebeba watu over 30,000. Wanakula kwa idea yake. Kwa hivyo wacha kuwa na wrong attitude about that person. Be positive and pray for him that the Lord will bless him. The Lord atamuongezea maarifa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haya ndio mambo yana shorten long struggles ya watu. Hata Mungu anaona wewe ni mtu ulio na moyo wa shukrani. Inua mikono yako mwambie Bwana ni asante. Mwaka mzima amekulinda. Mwambie Bwana akusamee kule umeabuse opportunities zile Bwana amekupatia. Mwambie Bwana 2026 you are not going to be the same.
Father, I pray for somebody in this house in the mighty name of Jesus. Lord, I pray for somebody in this house that their lives will not be the same after today. I pray the wisdom which I have shared, the revelation, the understanding will become a pillar in their lives and they will put it to work in the mighty name of Jesus. Abba Father, the Father of our Lord Jesus Christ, we bless you. Abba Father, the Father of our Lord Jesus Christ, we glorify you. Abba Father, the Father of our Lord Jesus Christ, we exhort you. We pray that we are not going to die in pride and refuse to ask for help. In the mighty name of Jesus Christ, tunakataa na roho wa kiburi kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tutakuwa watu ambao ni liberal. Tutapanda wakati wa kupanda. Kila nafasi utatupatia for sowing our seed, we will maximize that time and lay our seed down in the mighty name of Jesus. The people you are bringing to our lives, we shall be honorable in the name of Jesus. We are not going to have a negative attitude over what we are looking and praying for our lives. We shall have a positive attitude in the mighty name of Jesus. Father, we decree and I declare it shall be well with us. I bless you, Lord. I glorify your name. I adore your name. Shalabazika baganda, ripatalabashanda, zambalobakata baradia, zaleporabakando, yepalabashanda, ziparikapando, jagabalagadeza, rependebezika, limakando boshapa, rapakatakapalagadu, jandebarisko vela baganda. Tunakataa mashauri ya dunia, mashauri ambayo si ya kiungu, the ungodly counsel. We vomit out every ungodly counsel that you have been living under. Holy Spirit, we repent for buying the ungodly counsel, not walking under your counsel. From now henceforth, we pray in the name of Jesus, we shall sit under your counsel. La soka baganda, repanda bazika, lema shanda baganda, repando bozika, yamaloba zika baganda, yeko palakatuku sapa, repando bozika baganda. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen. Wale mnasafiri songeni hapa.